Roho Mtakatifu atanifundisha yale ya rohoni yanipasayo kuyafanya katika hilo, ili nifanye kwa usahihi. Lakini namna ya kufanya ili nisije nikafanya tofauti, ndipo sasa akili inatakiwa itambue kile ambacho Roho Mtakatifu amekiachilia. Isipotambua nitaharibu. Na haya ndio matatizo tumekuwa nayo kama kanisa, na si kanisa tu, hata kutokea huko nyuma, hata hawa kudanganya ni hiyo. Ni hata taifa la Israeli kushindwa kwenda kwa namna ya kimungu hata wakaishia njiani, ni hiyo. Ni hiyo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna uhalisia ambao mimi natakiwa ni ufahamu. Na hapo ndipo kanisa linatakiwa kuwekeza kitu kinaitwa umakini kwenye maisha ya wokovu. Kuto kuwekeza silaha hiyo kwenye maisha yetu ya wokovu, tumepoteza namna ya kuingia ndani na kutambua yale ambayo ndio tunaopaswa sasa kuyafanya. Nimesema kwamba ni mtu kuishi na kutenda yale mtu aliyotakiwa kufanya. Kama nikiishia hapo hakuna hukumu. Nikafanya kwa namna yoyote ile nitakayoona kufanya. Ni sawasawa na mtu anakuambia tumia njia yoyote unayoitumia ili mradi umefika hapa. Sasa nikipanda baiskeli nikafika ni sawa. Nikipanda ndege nikafika ni sawa. Nikipanda gari nikafika ni sawa. Nikipanda treni nikafika ni sawa. Kilichotakiwa nifike. Lakini sasa hapa kwa Mungu kanuni ndizo ambazo zinatufelisha sisi kanisa, kwa sababu Mungu hazungumzii na wala hataki kwamba si ulienda vile ukarudi hivi alafu ukapanda ukashuka ukaenda hivi. Njia ndiyo hii. Anakupa na anakupa njia. Anasema nini ufanye na anakupa namna ya kufanya. Sasa wewe sasa ndio hapo tunasema akili inatakiwa sasa iingie kazini. Unatakiwa sasa ujue ni namna gani utapita hapa. Sasa ingia kwenye maombi, omba, muulize, sio uliza Roho Mtakatifu, fanya hivi, atakuelekeza. Sasa humwambie yeye nivushe, nifikishe, nionyeshe njia, ninapitaje hapo. Tunakwama kwenye maisha ya wokovu, tunakwama kwenye utumishi kwa sababu sisi tunataka kumshirikisha Roho Mtakatifu atusaidie kufanya yale ambayo tumeyapanga sisi. Sasa ikishafika hapo ndio vitu utajikuta unaenda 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 unafika mahali umekwama, kwa sababu barabara hiyo unaotaka yeye akupitishe sio ya kwake, sio iliyotakiwa kupita. Na kwa sababu sio iliyotakiwa kupita, kule mbele siwezi kutokezea ninakotakiwa kutokezea. Wewe utafikiri unavyoenda, maana wakati unamtaka yeye akupeleke hapo, haji Roho wa Mungu katika hili. Anatokea shetani ambaye utaiona njia pana. Ndio maana watu wanapoona uwepesi wa mambo fulani fulani mapema, wao hufikiri ni Mungu amefungua mlango. Kama ilivyo njia ya kwenda jehanamu ni pana, na kila mmoja anaona ni rahisi kupita, na kama ilivyo njia ya kuingia mbinguni ni nyembamba, ambaye kuiona tu ni ishi. Hata ndio nije nikasema kwamba sasa napita njia hii. Tunakuwa ndani ya wokovu, lakini hata hiyo njia yenyewe inakuwa mtu hajaiona. Ndio nafika mahali mtu anasema kwamba kumbe ilikuwa sio njia. Lakini siku zote alikuwa anaona ni njia, kwa sababu ule upana aliuona na anavyoenda akirukaruka. Wanaokwenda jehanamu wanaenda wakiwa wanarukaruka, kwa sababu barabara haina vikwazo, haina kitu chochote. Lakini wanaokwenda mbinguni wanaenda kwa kubandua vitu ambavyo vinasimama kama vizuizi, kuzuia asipite kwenye njia hii. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo vinavyozuia Asione hiyo njia, na akiiona vinasimama kama kizuizi asipite. Sasa ule mbanano, ina maana kuna kazi mimi lazima nifanye ya kufanya nini? Kuondoa panguo, ili ndio niweze kufika mahali ninapotakiwa kufika. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu katika utu wema kuna kazi kubwa sana ambayo Bwana ameiweka ndani ya rasilimali hiyo ambaye sisi wanadamu tunatakiwa kuishi katika hiyo. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kulingana sasa na ilivyotakiwa kutenda. Sasa inapoitafuta kulingana na ilivyotakiwa, hapo sasa ndiyo pale pa kumtafuta Bwana. Unamtafuta Bwana kuitafuta njia. Ushaumia, kama umepata matatizo mengi, ukabeba watu wengi. Ndio maana Biblia inavyosema kwamba samehe na uachilie ni uponyaji wa nafsi ya mtu. Na huwezi kusamehe mtu ukaachilia kama wewe hujajisamehe. Sababu kutokujisamehe ndio kubeba machungu sasa. Yaani kuna mavitu tunabeba kwa sababu sisi wenyewe nafsi zetu hatujazitamkia msamaha, hatujazisamehe, hatujaziingiza kwenye msamaha, ndipo ziweze ku-exercise, kufanyia kazi zoezi hilo kwa mtu mwingine. Kama mimi sijaweza kuipenda nafsi yangu, siwezi penda mtu mwingine ya kufanya. Mtu asiyeipenda nafsi yake, si mnaona watu wanalala mtaroni, wanakunywa pombe mpaka analewa hata hajielewi tena. Analala huko barabarani, anajikojolea, anafanyaje? Yaani huyo haipendi nafsi yake. Sababu kuipenda nafsi yako unatengeneza umakini wa nafsi yako kunawiri, kuishi vizuri. Sasa hiyo ni kazi nayo ambayo mtu anaifanya. Na kazi ni utu upi uko ndani ya mtu, ndani ya kanisa akayafanya haya. Utu usio wema unakuwa ndani ya mtu. Nitachukua zawadi, nitampelekea ndugu yangu hapa, nitampa, pokea, nitampa, atashukuru, atasema jamani, asante mama, asante mama. Aliyoko ndani yangu anamjua. Nikitoka hapo ndo naenda kumroga, na tuko ndani ya kanisa. Nikitoka hapo naenda kumsema, na tuko ndani ya kanisa. Nikitoka hapo naenda kumsonya na kumchongea na kufanya kila kitu. Kwa hiyo utu wema ni roho inayokaa ndani ya mtu. Ni roho inakaa ndani ya mtu, na ni roho ambayo lazima ikae ndani ya kanisa. Hizi zote tunajifunza hizi lazima zikae ndani ya kanisa, ndio mtu ataona wokovu ni nini, yaani atatambua wokovu katika uhalisia wa maisha yake. Sasa hivi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Hata nikikwambia kwamba ukiona hivi wewe kemea na kudanganya, nikufundishe tu, kwa sababu kuna gharama ambayo unatakiwa kuingia ili ndio sasa uvuke hapo. Kisha vuka hapo, hiyo ni hatua imebaki nyuma. Ukishavuka hapo, kile hautakiona tena. Ukishavuka hapo, utaanza kuona vitu vingine na sura zingine mbele yako. Ndiko pale utaanza kuona hatua, na ndiko hatua hizo ndio tunaziita ni nini? Mabadiliko. Mabadiliko ambayo yanakuwa yameanzia ndani na sio nje. Dakika mbili mtu amebadilika, dakika mbili ameshabadilika tena. Nasema jamani, kama vile alikuwa ashaanza kuwa mzuri, alafu tena sijui nini kimemuingilia. Sio kuna kitu kimemuingilia, roho inayokaa ndani yake haina wema. Na kwa sababu hiyo roho inayokaa ndani yake haina wema, hakuna Mungu ndani ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu ndani ya mtu huyo. Warumi sura ile ya 7 mstari wa 22. Kwa maana, ngoja nianze juu ilete maana, mstari wa 19. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu, si mimi nafsi yangu nilitendalo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mstari wa 21. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lile baya. Umeona? Paulo anagundua ya kwamba roho ikaayo ndani yangu sio roho njema. Sio roho njema. Kwa sababu kwa nini kile ninachotaka kufanya najikuta siwezi kufanya? Na leo tuna shida hiyo ndani ya kanisa la Kristo ulimwenguni. Yale ambayo tunayotakiwa kuyafanya kwa ajili ya Kristo. Tangu mtu umeokoka, mtu ana miaka 5. Kwa maana yake mtoto huyu alizaliwa mpaka akafika miaka 5 anaweza akala, lakini yeye hawezi kula. Hawezi. Kwa sababu ya kile kilichoko ndani hakiwezi kumruhusu na hakitampa nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tunajifunza haya Mungu kwa sababu anatufundisha haya kwa sababu imefika wakati anataka kutembea na kanisa lake. Jamani, amekuwa akisema sana, nataka watu wangu, nataka watu wangu. Kwa hiyo anataka vile vizuizi ambavyo vimekuwa kwa namna moja ama nyingine ndio sababisho la mimi kama kanisa nisiwe na nafasi ya kutembea na Mungu, wala Mungu asipate nafasi kwangu, kwa sababu ya roho ikayo. Yaani tumejaza roho chafu mbaya ndani zetu, ndani ya mioyo yetu, lakini huku nje tunasema tumeokoka, twacheka, tufanya hivi, yaani nazungumzia katika ujumla. Sasa Mungu anataka kutembea na kanisa, na kwa sababu anataka kutembea na kanisa, kile ambacho hapa tunasema habari za Paulo, manake Paulo ilipofika wakati Mungu anataka kutembea na yeye afanye kile ambacho Mungu alikusudia, si alikamatwa? Kukamatwa bado kulikuwa na vitu kama hivyo vinaendelea ndani yake, na ndio hiyo akawa anasema nisilolitaka, kwa sababu ni kweli hao watu ndani ya wokovu tunaookoka, sio kwamba hatumpendi Yesu, tunampenda, tunampenda sana, hatutaki kumkosea, lakini kilichoko ndani yetu hatuna uwezo wa kukiondoa, na pasipo kupokea maarifa na ufahamu namna gani kitaondoka, hakiwezi kuondoka. Na hiyo ndio maana nasema kwamba hatua ya kwanza na gharama ya kwanza inayotakiwa kwetu ni umakini. Makini. Sasa umakini ndio ile tunasema kwamba wakati neno linapita ni Mungu anasema. Ni umakini wa namna gani ninakuwa nao ili kumsikiliza, ndipo nikatendee kazi. Wakati tuna watu ndani ya kanisa, utahubiri, utafundisha, utamaliza, muulize umejifunza nini, na daftari analo na ameandika, hawezi kukueleza. Hapa panaonyesha hakukuwa na umakini. Hakukuwa na nini? Na umakini. Na kama hakukuwa na umakini, hakuna utendaji hapa. Hakuna utendaji. Kwa sababu kila neno linalokuwa limeachiliwa, limeachiliwa kwa kusudi la kutendea kazi. Na kama mimi sijui Mungu amesema nini, naenda kutendea kazi nini? Kwa sababu nilipoteza umakini katika kusikiliza, naenda kutendea kazi nini? Nitajikuta ninakwama. Kwa hiyo anasema nisilotaka, jamani, ndio najikuta mimi nafanya. Kwa maana najua ya kwamba ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati, yaani siwezi. Huyo ni Paulo anazungumza. Mimi sioni aibu kama Paulo ameweka yake tena kaeka kwenye Biblia, na sisi tunasomapo tunajifunza, ndio tunajiona mioyo yetu tunasema kwamba na kweli hata Paulo alikuwa hivyo. Leo kuna mtu yuko hivyo alafu hataki kuambiwa. Kanisa limeshindwa kufanikiwa kwenye nini? Kwenye maisha ya wokovu. Na katika kushindwa kufanikiwa kwenye maisha ya wokovu, tunaona sasa ugumu wa mwendo wa wokovu kwa kanisa, ambaye hatuwezi kwenda. Ili tuweze kwenda, Umakini lazima uwepo. Umakini lazima uwepo. Na huo umakini ndio unaotusaidia sisi kwenda safari yetu ya wokovu. Kwenda katika safari yetu ya wokovu na kufika kule tuliko kusudiwa kufika. Kwenda katika safari yetu ya wokovu na kufika kule tuliko kusudiwa kufika. Amen. Kwa hiyo huyu ni Paulo ameweka nafsi yake wazi, anasomeka kama kitabu, kwamba kuna wakati alijikuta ana struggle, anashindana, nafsi yake inashindana na mapenzi ya Mungu, nafsi yake inashindana na Mungu. Ni kweli anampenda Mungu, ni kweli anataka kufanya, ni kweli anajua nini anatakiwa kufanya, lakini hawezi kufanya. Anasema sipati kulifanya. Anasema mstari wa 19, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa sababu ndani hilo analosema sheria yakaa wapi? Kwenye moyo. Kwa hiyo sasa ndani ya moyo kumekaa nini? Kumekaa roho mbaya. Roho mbaya ambayo haimpi yeye kufanya anachotaka, pamoja na kwamba moyo wake unataka, ana matamanio ya kufanya hivyo. Mstari wa 22 anasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Jamani, si tunasikia watu wanasema kwamba jamani, yaani mimi dhambi inanitesa, yaani nikikaa hivi najikuta nishaanguka tena. Si tunasikia hivi? Kana sasa hiyo ndio battling alikuwa anafanya, anapata huyu. Ndani anasikia anataka, anaona kabisa, anasikia furaha akisikia kwa mfano kama anasikia neno, anasikia furaha, anasikia anaona kabisa kwamba kwa neno hili naweza kutoka, lakini hawezi kutoka. Anajikuta hawezi kutoka kwa sababu akifika anakusikia kupokea, anasikia anapokea kule ndani, kunaona yes, hili ndio neno langu la ukombozi, nenda katendee kazi, hawezi. Na kushindwa kwake kutendea kazi, ile furaha inaishia hewani, kwa sababu mwili unatawala. Mwili unatakiwa kuwa unatawala kwa njia ya matendo, kwa njia ya usemi. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu huyu ni mtukanaji, mtu huyu ni msengenyaji, mtu huyu hivi na vile na vile na vile. Kinywa kinatumika vibaya, mwili wake unatumika vibaya. Sasa kwa namna hiyo unajikuta kwamba yale ambayo uliyotakiwa hayawezekaniki kufanyika. Na kwa sababu hiyo sasa unajikuta maisha yako ama maisha yangu yanakuwa hayafai na hayastahili mbele za Mungu. Je, mtu wa namna hii ambaye anabatwa katika wokovu, nikifa katika mashindano haya naenda wapi? Tunaona hatari iliyoko na kanisa, naenda wapi? Ndio pale tunapokuta kabisa kanisa lenyewe linazungumza tu kwa kinywa kwa ujasiri kwamba linaingia mbinguni, lakini deep inside ukifika mahali ukianza kuzungumza, akikutana na neno la kweli anajiona, anasema mimi siendi mahali. Kama hivi ninavyowaambia, nasema mimi nasema sasa kama ndio hivi jamani, basi nani anakuja mbinguni? Nani anakuja huko mbinguni? So kila siku unaona kama vile hatustahili kweli. Na ndio maana sasa neema iliachiliwa na Roho Mtakatifu akaachiliwa, ni yeye sasa ndio anayetusaidia sisi kufika. Hatuwezi. Hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya Mungu itoshe. Nikimalizia utangulizi, Mungu atusaidie. Anasema mstari wa 23, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili yangu, akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
Anasema ole wangu maskini mimi. Mtu anaye sasa sikia hapa panaonyesha sura ya umakini, kujitambua na umakini wake. Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kwa hiyo mtu anayekuwa ametambua ndio anaweza akaelewa kabisa kwamba mwili huu usipoushughulikia unanipeleka jehanamu. Jehanamu nitaenda. Sasa mtu anaanza kuingiwa na majuto. Kwenye prayer summit tulifundisha tukasema kwamba toba sio no, maungamo na toba isiyo na majuto. Nakumbuka nilifundisha hiyo. Isiyo na majuto, kama mmeshasahau na kusahau. Isiyo na majuto ndani yake na kusikitika, kwa maana kuona kwa nini nimefanya hivi kwa Mungu. Hiyo sio toba. Na watu wengi waliookoka wameongozwa aina fulani hiyo ya toba. Mwanzoni nikianza kueleza maungamo, toba, tukaja siku ubatizo na nini, nilielezea haya. Na watu walikuja wakatubu wakaongozwa sala ya toba tena, kwa maana kwamba toba yoyote ambayo haina majuto, huyo hapa tunamwona anaanza kujuta akisema ni nani atakayeweza kuniokoa? Kwa sababu amefika mahali, hii ni dalili za mtu kujikinai kwamba yani natumia hili neno kwamba hajipendi jinsi alivyo, ila anajiona sura fulani ambayo haioni katika uhalisia wa maisha yake, na anaitaka hiyo sura ionekane. Sasa ndio huyu sasa anatafuta msaada, nani ataniokoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunajihesabia haki. Katika kujihesabia haki ndio maana hatuokolewi hapo. Twabakia na dhambi zetu, twafa na dhambi zetu, twaenda kuzimu na dhambi zetu. Na neno tukiwa tumeokoka tukisema Bwana asifiwe. Sasa utu wema lazima uumbike ndani yangu, utu wema lazima ukae ndani yangu ili niweze kuishi hayo ambayo yaliyokusudiwa, kwa sababu kuyaishi tunazungumzia mwili. Maanake kuyaishi tunazungumzia matendo, kuyaishi tunazungumzia kufanya, ambaye ndio kitu ambacho nimeeleza kule mwanzo. Kuyaishi nazungumzia kunena, hivyo na mambo mengine yote, kwenda hivi na hivi na hivi. Sasa kama siwezi kufikia kwenye hatua hii, nitakuwa naishi chini. Kuna watu ambao utu wema unaingia unatoka, unaingia unatoka, unaingia unatoka, anajuta, alafu akishatoka kwenye eneo husika akienda anaendelea na mambo mengine. Na haya ni matunda yanayotakiwa yakae, yadumu, yaishi ndani yangu, ambapo ndio yanayotenda kazi ndani yangu. Sasa kwa mfano hii kiasi hii nini utu wema ndio inakaaga ndani ya mtu na kusababisha uhai, kwa sababu kwa yale mema ninayoyatenda ndio nasababisha uhai kwenye utu wa ndani. Kwa maana yake yule mtu aliyepotezwa na aliyepotea, aliyetoroka, aliyeachana na mimi, akashindwa kukaa na mimi kwa sababu alikosa chakula chake cha rohoni, na alipokosa chakula chake cha rohoni akashindwa kutendea kazi yale alitakiwa kutendea, kwa maana kushindwa kutenda mema. Ndio maana shetani alipokuja akamsikizisha na akasikia na akafanya yale ambayo shetani alisema. Na shetani amekuja kunong'oneza ukaiba na ukaenda kuiba. Shetani amekunong'oneza kusengenya na ukaanza kusengenya. Amekunong'oneza ukazini na ukazini. Yaani zile dalili ambazo aliziweka kwako za kukuingiza hapo na ukaenda ukafanya. Sasa hayo yanakuja kuleta athari kwa yule mtu wa ndani kuanza kunyong'onyea, kwa sababu chakula cha uzima wa utu ama yule mtu wa ndani, tumie tu hilo neno ninalosema kama nilikuwa nafanya darasani. Mtu wa ndani ni matendo unaotenda yanayoambatana na neno la Mungu ambaye ndio kweli ya Mungu. Ninapoishi kwenye kweli ya Mungu, ndio safari yangu inatembea hapa, kwa sababu ndio uhai wa mtu yule wa rohoni. Anakula, ananenepa, anashamiri, anaendelea kukua, anaendelea kukua, na mimi naendelea kuzama ndani. Napoendelea kuzama ndani, Roho Mtakatifu anaendelea kuniingiza katika yale ambayo yanayostahili.
Anapokosa chakula chake ambacho ni wema, tutatafsiri huo wema kwa baadaye huko. Akisema wema maana yake nini? Ule wema sasa hivi tunamtafsiri utu ambaye ndio yuko ndani. Ule wema unashindwa unapokuwa hauonekani kwa mtu. Wema usipoonekana, mabaya ndio yataonekana, kwa sababu mtu anaishi kwa aidha mema ama mabaya. Hayo ndiyo sehemu ya maisha ya mtu, kwa sababu kuna uhai ndani ya mtu unaolishwa na kile ninachofanya na kile ninachoishi. Sasa ule uhai ndio utakaokuwa unakuza aliyeko ndani yangu. Kama chakula cha yule mtu wa rohoni hakipatikani, anasinyaa, ananyong'onyea, anarudi kwao. Yaani nikisema anarudi kwao, maana mimi ninaposhindwa kumpa chakula, ninahama polepole kwenye ulimwengu wa roho. Nikihama kwenye ulimwengu wa roho na maana kushindwa kumpa chakula cha rohoni, kwa maana kutendea kazi ninayotakiwa, kuna ninayoyafanya ambayo ndio yanakuwa badala ya kile. Ninapofanya yale, na shamiri kwa upande huu na kuikuza ile mbegu ya utu, mtu mbaya, yani niseme sasa utu uasi, si utu mbaya hivyo, roho ya shetani nao kuwa imeiruhusu baada ya kuacha kumlisha yule. Kwa hiyo ninapoiruhusu na ikaanza kula chakula, kwa sababu ile roho ovu itaanza kushamiri ndani yangu. Ndio baada ya muda tutasema, jamani, mbona huyu mama alikuwa mzuri? Mbona huyu kaka alikuwa mzuri? Alikuwa ameokoka vizuri tu. Vizuri. Lakini ni nini kimetokea kwake? Kuna uhai wa mtu ndani yake umebeba uhai wake katika mkondo huo, ambaye ndio matunda yake yanaonekana sasa, ambaye ndio matunda ni nini? Ni ule ubaya. Matunda ya huku ni nini? Ni ule wema. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa hiyo sasa unakuta kwamba haiwezekani matunda ya ubaya yakawa yameshamiri ndani ya mtu na matunda ya wema yakawepo pia ndani ya mtu kushamiri. Hakuna kitu kama hicho. Hakijatokea na hakijatokea na hakitatokea, kwa sababu ni mmoja anaondoka, mwingine anainuka, mmoja anarudishwa chini, mwingine anapanda juu. Kwa hiyo inategemea ni nani katika hili. Sasa hapa ndio hizo ndio zile gharama ninazozisema mimi natakiwa kuzilipa, kubeba umakini. Hizo ni hatua, kila hatua nitakaokuwa naishi umakini ni lazima, kwa sababu shetani anakuja hata kama malaika wa nuru, na nisipobeba umakini ataniondoa, atanimaliza, kwa sababu atakapopenya kama alivyo. Kwani alipoenda kwa Hawa alienda kama shetani? Si hakuenda kama shetani, na alikwenda na neno la Mungu alilosema kwenye kinywa chake, lakini akaongeza la kwake. Sasa kwa sababu sina umakini, sitaweza kugundua kile alichokiongezea. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Hawa hakugundua eti ni kimoja tu, hakuigundua hiyo. Angalia mahali imetufikisha, angalia mahali ulimwengu umeenda. Eti ndio leo sisi tuna struggle na wokovu leo. Eti imemfanya Yesu amekuja duniani. Eti imeleta gharama zote za ulimwengu katika ulimwengu wa Agano la Kale mpaka sasa. Eti kuna watu kuzimu leo. Eti kuna moto wa jehanamu ambao watu wanaenda kuteketea kule. Sasa umakini ndio utakaoweza kunifanya nikaliona hilo neno. Yale mengine yote tunasema asilimia 99.99 shetani atakueleza maneno ya Mungu.